Na serikali imeondoa ada ya shilingi 300 ya kupata vitambulisho vipya kufuatia agizo la Rais William Ruto.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa shughuli ya usajili wa wanaotaka vitambulisho vipya katika eneo la Shabab katika kaunti ya maeneo ya Shabab, mtazamaji, katika maeneo ya Nakuru Magharibi, waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen pia alitangaza kufutiliwa mbali kwa ada ya shilingi 500 inayotozwa wanaotuma maombi kwa vyeti vya kuzaliwa.
Mwanahabari wetu Joseph Wakhungu alishuhudia uzinduzi huo na hii hapa taarifa yake.
Today's event is not only about launching this vital program, but also about reaffirming the government's commitment to reviewing and eliminating prohibitive practices in the issuance of identity cards. We recognize that certain barriers have persisted even since before independence, and our mission is to address these challenges so that every Kenyan can enjoy their right to documentation without necessary hurdles.